Ikhwatul iman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nastahdihi wa nastaghfiruh. Khutba yetu ya leo Islam itazungukia kukumbuka kifo na kupunguza matumaini, mipango ya maisha. Mwanadamu huwa anasahau kifo sana. Walmautu karibu la taalam, na kifo kinaweza kuwa karibu yako lakini hautambui. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametukumbusha ndani ya Qur'ani aya nyingi sana za kutukumbusha kifo na kupunguza mipango na matumaini ya maisha. Allahu Akbar.
Allahumma lakal hamdu kulluhu wa lakal mulku kulluhu wa biyadikal khairu kulluhu wa ilayka yurja'u al-amru kulluhu alaniyatuhu wa sirruhu fa ahlan anta an tuhmad wa ahlan anta an tu'bad wa ahlan anta an tuta'. Allahumma lakal hamdu kama khalaqtana wa razaqtana wa 'allamtana wa hadaytana wa anqadhtana wa farrajta 'anna. Lakal hamdu bil iman wa lakal hamdu bil islam wa lakal hamdu bil Qur'an wa lakal hamdu bil ahli wal mali wal mu'afah. Kabatta aduwana wa adhharta amnana wa min kulli ma sa'alnaka rabbana a'taytana. Lakal hamdu ala dhalika hamdan kathira.
Ikhwatul iman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. A'adhana Allahu minan nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tayyib. Ikhwatul a'izza, ahbabu rasulillah, Khutbatuna alyawma insha Allah taduru haula babu dhikri almaut wa kasru alamal. Khutba yetu ya leo Islam itazungukia kukumbuka kifo na kupunguza matumaini, mipango ya maisha. Mwanadamu huwa anasahau kifo sana. Walmautu karibu la taalam, na kifo kinaweza kuwa karibu yako lakini hautambui. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametukumbusha ndani ya Qur'ani aya nyingi sana za kutukumbusha kifo na kupunguza mipango na matumaini ya maisha. Allahu Akbar. Kifo Islam ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kuachanisha uhai wa mwanadamu pamoja na kiwiliwili chake kwa muda maalumu, kwa muda maalum wa kumtoa katika maisha haya kumweka katika maisha haya. Mtu baada ya kufa, kuachanisha, kumuonjesha kifo, huwa Mwenyezi Mungu baada ya hapo anamrejeshea roho, anakuja katika maisha ya pili yanaitwa maisha ya kibarzakh. Imma katika raha, imma katika adhabu kwa wabaya. Kabla sijaanza kuingilia kuzichambua aya zenyewe na hadithi, nitakukumbusheni kauli ya mshairi. Anasema shair: laisa lilmar'i maskanun yaskunuhu illa alladhi banahu fa in banahu bikhairin taba maskanuhu wa in banahu bishar khaba wa khasira. Anasema mshairi, mwanadamu, mtu, kiumbe hana nyumba ambaye ataishi ndani yemo baada ya kufa ila ile ile aliyoijenga yeye. Allahu akbar. Akiijenga kwa kheri, nyumba hiyo itakuwa nzuri, na akiijenga kwa shari amepata hasara na amehomba na amepata hasara. Nini nyumba inakusudiwa hapa? Amali zako, kama tadinu tudan, kama mnavyochuma ndivyo mtavyolipwa. Na madha yaqulu subhanahu wa ta'ala anil maut, Mwenyezi Mungu anasema nini kuhusu kifo? Kifo Islam, mimi na wewe tukumbuke kifo. Mimi na wewe tuifunue Qur'ani, tutizame vile Allah subhanahu wa ta'ala amezileta aya za kifo nyingi sana. Allah, haya ni mapenzi yake. Allah alivyokiweka kitendo cha kufa, mtu aje augue, tumuuguze, maradhi yaongezeke, tumtanyue sisi wenyewe, tumpeleke hospitalini, hali baada ya siku baada ya siku hali inazidi. Mwisho alikuwa anasema naye anakuwa anatoa sauti ndogo, melala, si jambo, si jambo. Ukirudi kesho na sauti haitoki na pumzi haitoki, unakuwa unamsikilizia kwenye mshipa huyu wa damu, ndio unasikilizia tu. Mtu anakuwa tabani, iko TV atingishiki, anakwenda pale penyewe. Waswahili wanakuambia kwamba mgonjwa akilala leo ni wa Mungu, yuko maji marefu, katika maji marefu. Alikwambia Mswahili hivyo kweli, ogopa.
Lakini ndugu zetu hata akiwa yuko tabani tu anauma mguu, ndarembye, unaremba wapi? Aikwambia ndarembye, wewe ujue tu ni mambo yake tu. Lakini Mswahili kwambia kwamba ni wa Mungu, ujue hali yake ni nzito. Warabu wanasema laqinu mautakum, wakumbusheni wagonjwa wenu katika maji marefu. Hapa mauta haiji kwa maana yule kisha kufa kabisa. Waswahili wanasema yuko mauti uti, maana yake Arabu indahu ramaq, ramaq ni nusu ya uhai, hajafa kabisa. Hali ile mpaka ndugu yangu unarudia unakutana tayari kisha kauka, macho yamepanda juu. Inna ruha idha qubida tabi'ahu albasar. Mtume anatuambia roho inapotolewa macho ifata roho. Tazama maiti anapokufa, anakufa macho yako wazi, anaifuata macho, anatazama roho yake kule inakwenda, yanabaki vile vile wazi, roho imeshatoka. Akawa Mtume anatufundisha dua ya kumfumba maiti macho. Unaomba dua: E Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa upungufu wetu na vitendo vyetu, ibada zetu zenyewe, wasiwasi, mambo yetu. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba utulinde na utukinge na misukosuko na ulevi wa ukata roho. Almautu shadid. Enyi Waislamu, kifo ni jambo kubwa sana nzito. Mshairi akasema kwamba almauti kas, mauti ni gilasi. Kulluna sharibu, kila umoja wetu atainywa hiyo gilasi, kila umoja wetu. Na Qur'ani kahitimisha hayo mambo. Waislamu tunaanza kutaja baadhi ya aya zinatukumbusha kifo. Tumegusia hii nani ndogo hapa, unakwenda unamteremsha macho, mwendo mnamtia mjeneza. Kuna jambo la hatari hapa, mawaidha kwa wale waliobaki, lakini maskini fahal min muddaki, pako mwenye ukumbuka? Hakuna, hakuna wakukumbuka. Lakini hii jambo ni kumbusho. Pelekeni jeneza kwa mganga. Umefia hospitalini ndugu yangu, na uenjenia yako, uenjenia wako, uraisi wako, uwaziri wako, ushekhe wako, ungaliki hospitalini, inapelekwa jeneza. Wakija watu pale kilioni, wanauliza maiti kisha letwa. Hawasemi rais, hawasemi shekhe, hawasemi imamu. Wakafa bilmauti wa'dh. Hiyo Islamu inatosha kifo kuwa ni mawaidha kwa watu. Tayib, Allah anatukumbusha. Some baadhi ya aya chache katika nyingi. Anasema Allah baada audhu billahi minash shaitani rrajim, kullu nafsin dha'iqatul maut innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljanna faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Allah ametumia kalimatu istighraq, neno la kuzamisha, kullun. Kama ingebaki hii aya tu hivyo hivyo, kullu nafsi na nafsi ya Allah ingeingia, ila kullu inazamisha, ila pakija istithnai, neno la kubagua, kullu man alaiha fan wa yabqa, istithna, vyote vilioko juu ya mgongo wa ardhi vitatoweka, ila itabaki dhati ya Mola wako peke yake. Hii ndio inabagua kama Mwenyezi Mungu hayumo. Na Mwenyezi Mungu amesifika kwa baadhi ya sifa za viungo, msui kama Wakristo au msui kama vile wale wa Ash'ariyun.
Wao wanasema sifa Mwenyezi Mungu ametakasika kuwa na viungo. Hii ni mafuhumu khata. Hii ni fahamu ya kinyume. Zile aya zote za Mwenyezi Mungu sifika kwa viungo, wao wanazipa muradi. Ameeleza Mwenyezi Mungu kwamba ana nafsi, na watu wengi wanaanza kujadili na Biblia kama nishakuelezeni. Manaswara wanawatambisha, wanasema Roho Mtakatifu, mwe mnakataa, mbona na Qur'ani yenu inasema kwamba Nabii Isa atamwambia Mola wenu siku ya Kiyama, Mola wenu ni Mola wetu sisi na wao, na Mola wa Isa. Wa idh qala Allahu ya Isa na Maryam, Mungu atamwambia Isa mtoto wa Maryam, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillah, wewe ndio uliwaambia watu wakufanye wewe na mama yako waungu wawili kinyume changu. Atasema subhanaka, Nabii Isa kala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, haikuwa mimi niseme yale sio haki yangu kama mimi ni Mungu wa kuabudiwa, haikuwa mimi niseme hayo maneno. Isa atakataa. In kuntu qultuhu, ikiwa nilitamka hayo, faqad alimta, wewe uliyajua. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik, wewe unajua yale ambayo yako nafsini mwangu na mimi siyajua yako nafsini mwako. Allah subhanahu wa ta'ala amejisifu kwa baadhi ya viungo, sifa za baadhi ya viungo kama mikono, macho, masikio, amejisifu miguu. Baadhi ya viungo Allah kajisifu navyo. Penye tatizo ni kutoelewa Qur'ani. Miguu ni kama ya Yusufu, ni kama ya Somali? Hapana. Ni kama ya Msudi? Hapana. Laisa kamithlihi shay'un, hafanani na chochote. Hasha wakalla. Mwenyezi Mungu ana viungo lakini havifanani na vyangu wala vyako wala vya mbuzi wala vyovyote, kwa sababu yeye ametakasika. Leo kuna mashekhe, ndugu Waislamu, wanapinga ujudullahi fauqa sab'a samawat, kuwa kwa Mwenyezi Mungu juu ya mbingu saba. Mjakazi wakati wa Mtume alikuja kwa Mtume, Mtume akamuuliza, akajibu mjakazi kama Mwenyezi Mungu khalaqa as-samawati wal ard wama bainahuma fi sittati ayyam thumma stawa ala al-arsh. Akaeleza Imam Malik kwamba istiwa maalum wa kaifia majhul wa sualu anhu bid'a. Allahu akbar. Anasema kustawi ni jambo linatambulika, limetajwa na aya nyingi za Qur'an. Mwenyezi Mungu amestawi juu ya arsh, na namna alivyostawi haitambuliki, hafanani na chochote. Usema likaa kama mimi nitakufuru. Namna alivyostawi haifahamiki, na kuuliza kuhusu hilo jambo ni uzushi. Ameeleza ndani ya Qur'an Suratul Mulk, sio mada yetu ya leo, na aya zingine za Qur'ani nyingi. Kwa hivyo kustawi ni jambo linaeleweka, na namna alivyostawi haieleweki, na kuuliza yamestawi aje kama mimi au kama wewe, hilo ni uzushi. Maswahaba hawakuuliza, ni uzushi. Naam, Waislamu, kullu nafsin thaiqatul maut, kila nafsi itaonja kifo.
Nafsi zote zitaonja kifo ila Allah, nafsi ya Allah haionji kifo. Mwenyezi Mungu ana mikono, Mwenyezi Mungu ana macho, lakini sio kama yangu wala yako wala ya nani. Ana sifa Mwenyezi Mungu ya baadhi ya viungo, Samiun Basir, anasikia kwa masikio, Basir anaona kwa macho, sio kama yangu na yako Sheikh. Laisa kamithlihi shay'un. Ilo kuna tofauti mpaka leo wa madhehebu ya Ash'ariyin. Ash'ar wao wanakataa Mwenyezi Mungu kusifika kwa viungo, lakini ye mwenyewe wanakanusha, wanapinga Qur'ani tukufu. Wasamawatu matwiyatun biyamini, na mbingu zote saba zitakunjwa katika kitanga cha Mwenyezi Mungu cha kulia. Na aya za Qur'ani nyingi, sio mada yetu, bali tunazungumzia hapa kullu. Tumezungumzia kwa sababu kullu, wale wanaenda kubisha na watu wasiojua Qur'an na wenyewe hawajui, watahadhari. Nafsi zote zitaonja kifo. Mwenyezi Mungu akaleta istisna na kugusia hili jambo kwa sababu wanavioni wa bid'a hapo ndio walipopenyea. Wanasema pako bid'atu sayyi'a na bid'atu hasana, kuna bid'a mbaya na bid'a nzuri. Alafu akasema sio kila kalimatu kullu kwamba hilo neno kila fasi linazamisha. Wakatoa dalili maskini bila kuelewa, wakatoa dalili bila kuelewa hoja yao. Wakasema dalili yao sasa kwamba kullu yote haizamishi, kwa hivyo hiyo kullu haizamishi bid'a zote. Wakatoa mifano yenyewe hawakuelewa. Nitatoa baadhi ya mifano ili niende na mada, ili kumwelewa neno kullu nafsin. Je, kuna nafsi itasalimika? Hakuna, ila nafsi ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na wakasema kisa cha Khidri pamoja na Mtume Musa walipokuwa wakishirikiana, wakati Khidri kwa anamfasiria Nabii Musa yale matukio yaliyotokea. Amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahr. Khidri anamwambia Musa, lile jahazi nilitoboa lilikuwa la maskini wanafanya shughuli zao za uvuvi za kuendesha maisha yao baharini. Wakana waraahum malik, na nyuma ya lile jahazi liliotupa lifti. Ona Qur'an imezungumzia lifti, Sheikh. Tahadharini sana, mpaka leo kuna matatizo makubwa ambaye yanamkabili Ibilisi nyoka kwa kumpa lifti Ibilisi. Kuna mlango wake mtaniuliza wakati wa masuala inshallah tukifika kesho. Alimpa lifti akampeleka peponi. Na mweji tahadharini, hasa madereva taksi wa moto na madereva taksi wa kinga beskeli na motokari. Amevaa uchi, wewe unampa lifti, unampeleka kupikniki, ende kazini, lifti. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Wale walimpa Musa na Khidri lifti, wale wa maskini katika jahazi lilowabeba. Sasa akasema wakana waraahum malikun yaakhudhu kulla safinat hasba, nyuma yao alikuwa mfalme anachukua kila jahazi nzima ananyang'anya kwa nguvu.
Ndio nikalitoa lile jahazi dosari, nikabandua ubao ili lisalimike. Wametutendea masi tuwalipe wema. Sasa ndio wanasema mubtadiin, wanasema kwamba leo kuna bid'atu hasana, maiki shekhe anazungumzia msikitini, tapia manyoa, kwenda Maka kwa ndege, kuwa na regrete msikitini, yenyewe unafinya tu pa wa. Hayo yote toweni bid'a. Sikia dalili zao hawa watu wanaogelea katika bahari haina maji. Inna lillah. Wanauliza sasa, ule mfalme alikuwa anachukua majahazi yote ya dunia nzima? Hapana. Na mimi nawajibu kwa jibu hili, yakhruju kullu man kana fi masjidil jamia, atoke nje kila aliyoko katika msikiti wa Ijumaa. Hii kullu inawazamisha wote walio katika msikiti wa Ijumaa, lakini sio wa msikiti wa mara saba, hawamu. Na hii kullu hapa kwa hii bahari inazamisha majahazi yote ya ile bahari, sio majahazi ya dunia nzima. Hili ni jibu la kuwajibu almubtadiin. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wazi, alikuwa mfasaha, allamahu albayan, Mola wake alimfundisha ubainifu. Sikia vile anasema, mwe ni wajuzi kuhusu dunia yenu na mimi ni mjuzi kuhusu dini yenu. Akaelezaje? Man ahdatha fi amrina hadha, yule atezua katika jambo letu, katika dini yetu hii. Sio mwenye kuzua kwenye dunia, kuweka mikro, faida za kidunia, saa, haya ni mambo maendeleo ya kidunia. Kuvaa kanzu ya kol au ile ya Kisudani, ya mamodeli ni dunia. Lenye Mtume alilenga kuongeza katika dini. Wallahi, kama hii maiki iko hapa, nikisema Allahu Akbar, ikileta takbira mbili, hii maki tuitoe. Mimi nasema Allah, Allahu Akbar, yeye nasema Allah, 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 tuitoe, imeongeza. Lakini yenyewe takbira ile ile moja inaiacha ile moja, inaikuza tu, inapatia ile faida ya zama za Mtume alikuwa mnara wa kuadhinia yeko. Sasa leo ikawekwa mikro fasi ya mnara, mnara ukiwa juu uwe juu, utume sauti mbali. Na leo tuna maiki bila kwenda kumnara, inatuma mbali, inafanya kazi ile ile ya mnara, haiongezi takbira. Kwa hivyo hii ni bid'a ya kidunia, haingii katika dini, haimo katika zile bid'a Mtume alizokusudia. Alikusudia bid'a za dini, hizi ndio aijuzu. Leo watu kwenda kusoma Qur'ani walikuwa wanasomea msikitini, tunawahamishia shuleni. Shule ni maendeleo, watu wasiji kuchafua msikiti, hawakuongeza kitu. Qur'ani ile ile, mtindo ule ule, wamebadili nafasi. Hiyo ni dunia, ni maendeleo ya dunia, sio bid'a ya dini. Kwenda Maka kwa ndege, na alikuwa mtu anaenda kwa ngamia, kwa farasi, na zama zingine Qur'ani ilivyoeleza, waadhin fi nnasi bilhajj yaatuka rijalan wa ala kulli dhamir yaatina min kulli fajjin amiq. Ibrahim, waadhinie watu baada ya kuijenga Alkaaba, watakujia watu wakuja watembea kwa miguu, yaatuka rijalan wa ala kulli dhamir, na watakujia wamepanda wanyama waliokonda matumbo kwa mazoezi ya kutembea, ya kukimbia wale farasi waliofundishwa, wal khailul musawwama. Na Ya atuka, watakuja manjia kutoka mbali. Sasa kama ukienda kwa miguu, wewe ukipanda farasi, wewe ukienda kwa ndege, kwa motokari, ni vipandwa tu. Na Qur'ani iliashiria vipandwa vitakuja baada ya mtume kuondoka. Walkhaila walbighara walhamir litarkabu wazina, akaweka manumbu, mapunda, mafarasi ni yapande, na hiyo mapambo, hiyo vipando hapo mapambo kwenu nyinyi Waislamu. Wa yakhluqu ma la ta'lamun, na ataumba vipandwa vingine vyenye hamjui. Hii vipandwa tusivyovijua vinaingia treni, kila vipandwa, mandege vinaingia hapa, na ni vipandwa, japo kama vilikuwa zama za mtume hakuna, haviongezi ibada ya hija wala havipunguzi, ni muwasalati, namna ya kumfikisha mtu kule katika ibada za hija. Sasa wenyewe wanapozungumzia bid'a za dini wanachanga na bid'a za kidunia kutoelewa. Tena mtu kusema kwamba kuna bid'a nzuri na mbaya ni kuipiga hadisi ya mtume ngumi ya kifuani. Wakupiga ngumi ya kifuani unaweza ukatapika damu. Wanaitapikisha hadisi ya mtume damu hawa watu, watu wabaya sana. Afsaul Arab, alikuwa mfasaha wa Arabu, anasema kullu bid'atin dalala, uzushi wote wa ndani ya dini upotevu. Alamu afsaha, mtume alikuwa mjuzi zaidi, mfasaha, amezikumba bid'a za kidini zote. Ndio ikaingia na bid'a ya kutukuza uzao wa mtume, maulidi. Wanaiga bid'a ya manaswara, tarehe 25 wanasherekea Christmas, Noel, uzao wa mwana Yesu. Na wao wanawaiga manaswara, wanasherekea uzao wa mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu wanatoa hoja nyingi mbovu. Kwa hivyo tunaenda na aya hii, kullu haijatoka katika sifa za kuzamisha. Wanasema ulama wa usuli kwamba kullun shubbiha ala safina, ili neno shubbiha lilishabihishwa kwenye jahazi. Wakatoa mfano, jahazi limebeba vitabu, limebeba abiria, limebeba na mapipa. Tunaletewa habari kwamba lile jahazi lilitoka jana hapa, limezama katikati ya bahari ya Tanzania na Nyanza. Wewe unauliza sasa, vitabu vilipona? Uko mwenda wazimu. Vitabu vilikuwa mjahazi, watu mjahazi, mapipa mjahazi, lenyewe ndio limezamisha, ndio linavibeba. Maana yake limezamisha vyote. Bidhaa zote za dini ni upotevu, sema zinazidiana tu uzito wake. Kuna bidhaa za kumtoa mtu ndani ya dini kama zile bidhaa za shirki, za nani, za mashia, na zile bidhaa za jamaatu tabligh. Zile bidhaa zinamtoa mtu katika dini ni bidhaa za shirki, za kuabudu makaburi. Hizo ni bidhaa mbaya sana, shirki. Na kuna bidhaa ndogo ndogo ni upotevu, asimtoe katika dini, watu kupeana mikono baada ya swala, salamu alaykum, salamu alaykum, salamu alaykum, salamu alaykum, ni bidhaa, ni balala, ni upotevu, lakini ngazi yake sio sawa na kuomba kaburi. Naam, zote hizo ni bidhaa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, nafsi zote zitaonja kifo. Fa idha nufikha fi sur, baragumu litapopulizwa la kiyama, fazia man fi samawati wa man fi al-ard illa man shaa Allah. Baragumu likipulizwa wataanguka wote viumbe wa mbinguni na ardhini, ila wale Mwenyezi Mungu atewataka. Nikakuelezeni kwamba hawa Mungu atewataka ni malaika wa aina nne. Kwanza ni malaika malakul maut wa kutoa roho za binadamu, na malaika Jibril, na malaika Israfil yule ambaye anapewa kazi tangu siku Mungu alimuumbe kwa na baragumu liko mdomoni kwake, Anangojea aamrishwe alipulize malakul nafikhu, mwenye atapuliza baragumu na malaika Mikaela. Watapokufa viumbe au malaika wa aina nne wabaki, aje malakul mauti kwa Mwenyezi Mungu, Mungu amuulize wamebaki viumbe wangapi? Aseme nimebaki mimi kiumbe dhalili na Jibrilu na Mikael, awataje wale na Israfil malaika wa baragumu. Naam, aseme kaichukue roho ya malaku Israfil, malaku wote umoja umoja, wote akishazichukua malakul maut, ibaki roho yake moja. Mungu amwambie wamebakia wangapi? Na hali ndio anajua eti roho zote zimekwisha onja kifo, nimebaki mimi mja wako dhalili malakul maut. Na nikasema kuna baadhi ya wanaviona na muite eti ni Israeli, hasa Waswahili wameshazoea hiyo Kiswahili tangu zamani. Mbona unasomea kama Israeli mtoa maroho? Mtoa maroho sio Israeli, ni malakul maut. Hakuna hata hadithi sahihi ilimuita mtoa roho kwamba ni Israeli. Mbona unasimamia kama Israeli, unataka kumtoa roho? Wao Israeli wao wapi wewe? Kul yatawaffakum malakul maut alladhi ukila bikum, atakufisheni malaika wa kifo Mungu alimwakilisha kwenu. Mwenyezi Mungu aambie kama na wewe malakul mauti mut, innama amruhu li shay'in idha aradahu an yaqula, amri yake Mungu akitaka kitu kuwa kinakuwa, kufa. Malakul mauti aanza kusikia sakaratil mauti, ulevi wa kifo na misukosuko ya kifo, azindukana sema, ewe Mola wangu, hizi roho zote nilikuwa nikizitoa walikuwa naumia hivyo? Aseme hivyo hivyo. Aseme la haula, kama ningejua kazi hii kama ndio kufa kuna matatizo kama haya, singekubali kutoa roho za binadamu na sikubali kutoa roho. Kwa hivyo ndugu Waislamu, faman zuhziha anin nar, yule atetengwa mbali na moto wa Jahannam kwa vitendo vyake, twaba maskanu, ile kauli ya shairi. Nyumba tuteka akhera ndio tunazijenga hapa duniani, amali, vitendo vyetu. Twaba maskanu, nyumba yake itakuwa nzuri kama ameipamba kwa vitendo vizuri. Chukueni pamba ya safari Waislamu, jipambeni kwa vitendo vizuri. Binadamu wote hasa wabaya wanaogopa kufa, lakini wallahi kufa ni aula. Nimekuelezeni hutuba iliyopita kwamba wanatangaza kila siku shehe kafa, wenyewe hawafi ha? Wama ja'alna libasharin min qablika alkhuld, ewe Mtume, wanakuombea kufa, hatukujalia kiumbe yote wa kabla yako kuishi milele. Afa immitta, we ukifa, afa humul khalidun, wao wataishi milele. Uislamu msiwajinga kiasi hichi. Awalam yarau anna naati al-ardha nanqusuha min atrafiha, binadamu hawaoni kwamba sisi tunaijia ardhi tunaipunguza katika ncha zake. Akaeleza Abdullah ibn Abbas kwamba kuipunguza ardhi ni kuwafisha wanavioni. Mwe mnafurahi mwanachuoni afe taa, wallahi mko watu wa shari. Mwenyezi Mungu akuelekezeni muombe toba. Inna Allaha la yaqbidhu al-ilma intizaan, Mwenyezi Mungu haipotezi elimu kwa kuweza kuivua katika kichwa cha wanachuoni. Siwezi kuwa shekhe hivi leo mnione kesho ili yote imetoka na kuwa maamma kama nyinyi. Afanyi hivyo. Inna Allaha yaqbidhu al-ilma biqabdhi al-ulama, Mwenyezi Mungu anaiondoa ilmu kwa kuwafisha wanavioni. Sasa mwe mnafurahi nikifa leo hapa kwa mimbari hamtaniona. Mwe hakuna watu wenye laana kama watu watekana mwanachuoni miaka mingi, ule mwanachuoni ajiondokee ende na elimu yake, wabaki vile vile wajinga, ni laana. Mwe mnafurahi. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Tunatoka makaburini, niko na mtu basi mtaji jina, yuko mbele yangu, ule Mwenyezi Mungu ananiwezesha, yuko hapa, mimi niko nyuma yake, anapokea simu, mimi niko nyuma yake. Eba pole kwanza, nasikia mtu kumzika Sheikh Yusuf. Nikashtuka, unataka kunizika mimi?
Akasema Sheikh Yusuf tumekuwa na msikiti wa Ijumaa, ameswali yeye ndo ameswalia jeneza la mkwe wake, ba mkwe wake. Sasa ona vile Qur'ani na wajibu, utafikiri aya imeteremka ile siku. Je, ukifa wataishi milele wao? Qur'an Uislam, kufa ni aula, ni glasi nimesha kuelezeni, kila mtu atainywa emo. Sasa mimi na nyinyi, Mungu atusaidie tujiandae mwisho wetu. Ama kufa hakuna mtu atageuka jiwe. Kul kunu hijaratan au hadida, waambie geukeni mawe au vyuma, geukeni mawe au vyuma. Naam, naam, nafsi zote zitaonja kifo. Yule ataepushwa mbali na moto kwa vitendo vyake vizuri, wa udkhila aljanna, na akaingizwa peponi, fakad faz, huyo amefuzu. Wama alhayatu dunya. Ona Mungu anazungumzia tabaka, etape za akhera. Ataepushwa na moto akaingia peponi, ni akhera huku. Mungu aya inakwenda akhera, kufika mwisho wa aya anarudi kwenye dunia. Allahu akbar. Wama alhayatu dunya illa mataul ghurur, au kwa uhai wa kidunia ila ni starehe ya udanganyifu, inawadanganya makafiri. Watu wote Waislamu watizameni, Waislamu wa maasi, wa kuteta, Waislamu wabaya. Wallahi tangu nikie Burundi leo ndio namshukuru Mungu, nimewaona watu sio mbali jana, wallahi wanafanya mambo, wanakubali kwamba sisi tuko wapotevu, lakini Waislamu wote wafanya mabaya wa Burundi huwa hawakubali mabaya yao, huwa wanaona kama weye ndio uko vibaya, wewe haufai. Bora hawa Sheikh, mtu anafanya mabaya, naona mabaya yake. Sasa kumlingania mtu anafanya mabaya, anajiona kama yeye ni mwongofu, bora wakupe upasue mlima. Mungu awelekeze na naombea dua miaka yote katika uwanja wa dawa, ndio nimeiona sura. Kila ukimgusa, hapana, yeye anazidi hivi, yeye hivi, yeye hivi, anakazia kazia. Wewe nasema yeye, sisi tuko hatuna ubaya wowote. Hauna ubaya Sheikh. Sasa Allah ametukumbusha neema hiyo, ndakuonyesha kwamba watu wabaya wao ndio wanapenda uhai kuliko vingine wote. Wala tajidannahum ahrasa nnasi ala hayati wa min alladhina ashraku yawaddu ahadukum law ahaduhum law yu'ammaru alfa sana wama huwa bimuzahzihihi min al'adhab an yu'ammar wallahu basirun bima ya'malun. Katika surati al-Baqara mnaizoea sana. Anapenda mmoja wao an yu'ammar, apewe umri mrefu wa miaka 1000. Anapenda apewe umri wa miaka 1000, lakini huyo umri hautamsaidia kitu. Hata miaka 1000 iendelee, utakufa tu, utapata adhabu ya Mungu. Ona vile binadamu wanaogopa mauti, wanaogopa kifo, hata watu wabaya. Akaeleza Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani kwamba aya za dhikrul mauti ni nyingi sana, zinaweza kuchukua tuseme kwa nusu, kwa kuzipurua, labda tuchukue siku 30. Anaeleza kuhusu Mayahudi ndani ya Qur'ani, sikilizeni. Qul ya ayyuhalladhina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillah min duni nnas fatamannaw almauta in kuntum sadiqin wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizzalimin. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash-shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Surati al-Jum'a. Allahu akbar. Waambie enyi Mayahudi, kama mnadai kwamba wewe ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu, walidenda ya Qur'an, nahnu waqalat al-yahudu wan-nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, si watoto wa Mungu na wapenzi wa Mungu. Kama mwenye kweli wapenzi wa Mungu, mpenzi anaomba tena mpenzi wake.
Kama wewe mpenzi wa Mungu, watoto wa Mungu, ombeni mkutane na Mungu, ombeni. Naam, anasema Mwenyezi Mungu, wala yatamannaunahu abadan, wala hawatotamani kifo abadan kwa yale mabaya yao walioyatanguliza. Wallahu alimun bidhalimin, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa madhalim. Kisha anasema aje kwamba waambie hakika hicho kifo mnachokikimbia kitakukuteni tu, hakuna mafaru, hakuna makimbilio kukimbia kifo. Ndugu yangu, jiandae tu ufe vizuri. Mwenyezi Mungu tujalie sisi na Waislamu hatima nzuri, lakini hakuna kuogopa kifo. Akiugona madawa anafanya hivi, mara nipime hapa, mara hivi, alaumu wajukuu, alaumu watoto. We ishi miaka 1000, jua kwamba mauti unaikimbia itakukuta tu. Kisha mtarejesha kwa mwenye ilmu ya siri na dhahir, akwambie na yale mkiwatenda. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal barrul karim innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu al-Mustafa القائل أكثروا ذكر هذه اللذات صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهج إلى يوم الدين وعنا معهم بكرمك وحفظك وإحسانك يا رب العالمين. Enyi ndugu zangu Waislamu, narudi kumshukuru Mwenyezi Mungu mara ya pili. Mwenyezi Mungu ambaye ametukuka, ufalme wote uko mikononi mwake, na yeye jua kila kitu ni muweza, aliyeumba kifo na uhai ili akujaribuni ni nani katika nyinyi mwenye vitendo vizuri, naye ndiye mwenye utukufu na mwenye nguvu na mwenye kughufiria. Tayib, Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani kuhusu kifo, anaanzia kwa kiumbe wake bora Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, innaka mayitun wa innahum mayitun. Ewe Mtume, elewa kwamba wewe utakufa, hakika wewe utakufa na wao watakufa. Anatueleza Uislamu hali ambayo mwanadamu ukutana nayo angali duniani wakati wa kufa. Isma'u biadhani alqulub, sikilizeni Waislamu kwa masikio ya moyo. Hatta idha jaa ahadahum almaut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Anapofikia mmoja wao aliyeghafilika, dunia ikampumbaza, akafata maasi, anaelekezwa aelekei, kibri kama tulivyoeleza, vitimbi ndio kazi yake, anna kama yeye ataishi bado angaliki na uhai, kumbe kifo kaburi yake. Anapojia mmoja wao na kifo, kujua na malakul mauti, qala rabbi irji'un, uanza kutapatapa, sema Mola wangu nirejeshe. Aya za Qur'an nitaweza kusharehesha nazo aya nyingi, aya moja katika surati Fatir, Allahu akbar, aya nyingine katika surati Sajda na aya zingine za Qur'an. Rabbana arji'na na'mal salihan ghaira alladhi kunna na'mal, ewe Mola wangu, Mola wetu turudishe duniani, usitufishi, ziwia roho zetu zisitoke, tutatenda vitendo vyema, sio vile vitendo vya uovu tulikuwa tunatenda. Na'mal salihan ghaira alladhi kunna na'mal. Alafu wanakumbushwa, wanasimangwa na malakul maut ule wakati wa kutoa roho zao. Awalam nu'ammirukum fi ma yatadhakkar, atukupeni umri wa kuweza mwenye kutaka kukumbuka akakumbuka.
Mungu anakukumbusha wewe ulikuwa na miaka 40 au ulikuwa na miaka fulani. Hii miaka yote inatosha kwa mwenye anataka kukumbuka au akumbuke. Akasema Mtume kwamba mtu huondolewa udhuru kwa Mwenyezi Mungu akifikia miaka 40. Leo watazameni wafidhuli wengi, waharibifu wengi katika Uislamu wameshakuwa na mvi, Sheikh, wameshakuwa na mvi. Wachunguzeni kila siku, utafikiri wale wa protest wale wako kule Uvira, wale wanyoa nywele kila siku, mwisho wamekhalifu sunna ya maumbile. Hawezi kuona ndevu kwenye kidevu chake, yeye na mke wake machi nili, anakimbia uzee, ndevu zote zikichomoka ni tuimvi, anaweti anapitisha wembe. Mtu akifikisha miaka 40 Mungu anamwondolea udhuru. Hatukukupeni umri wa kutosheni kukumbuka, mwenye kutaka kukumbuka. Subhanallah, na'mal, tutende vitendo vilivyokuwa vizuri. Anajibiwa kalla, sivyo hivyo. Haya maneno ya we mtu muovu tu unayasema kukimbia kifo. Innaha kalimatun huwa qailuha, hilo neno yeye analisema kukimbia kifo. Qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, na nyuma yao kuna uhai wa kibarzakh, ni uhai wa kaburini ambao imma raha kwa mtu mwema, ima tabu kwa mtu mbaya. Hii ndiyo aya inampinga yule mpiga ramli wa barabara aine na wenzake. Anasema kwamba yeye ana uwezo kuita majini yake, mtu akishakufa afufuliwe kaburini aanze kusema naye. Na Waswahili wasiosikia mahutuba ya Ijumaa wanasema yeye mama ali walai ule jamaa mhenga kweli, mkhasisi wa majini, nimesikia sauti ya marehemu bibi, yeye ule ule kabisa, yule mtaalamu kweli, mtaalamu anamshinda Mungu. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yubathun. Katizameni aya kule mwisho mwisho wa surati Almu'minun, Mungu anasema kuna uhai wa kibarzakh, imma kaburini upate mfuke wa moto ukiwa muovu, au upate reha ya harufu ya pepo na reha kutoka peponi ukiwa mtu mwema. Hakuna kurudi duniani wala kwenda peponi mpaka siku ya kufufuliwa. Aya zinaendelea. Hii ndio sehemu tutaishi nayo Waislamu. Wallahi Mungu anatupenda. Wale watabahatika kuisikia sehemu yenye kubaki faniama kwao ni neema, lakini Waislamu wengi tuko vibaya. Hapa ndio tutaishia na hutuba haiwezi kurudia Ijumaa nyingine. Hutuba itaendelea jioni. Msikie vile Mungu Subhanahu wa Ta'ala insha Allah akitufikisha vile ameeleza hali itampata mtu tangu wakati wakata roho na ile atapitika mpaka wakati wa hisabu, mpaka wakati wa mazungumzo. Hapo Mungu ameanzia akenda mpaka karibuni na mwisho wa sura, zikabaki aya kama 4 za kumaliza mwisho wa sura. Tuje katika hadithi moja katika hadithi nyingi. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhu qala akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimankibai wa qala, anasema siku moja Abdullah ibn Umar, mtoto wa Umar ibn al-Khattab, kwamba Mtume alimshika katika mabega yake Abdullah ibn Umar, akamwambia Abdullah ibn Umar kwamba sasa yenyewe tutatoka, nitakuhusia neno. Umar ibn Umar wataka kutoka, walikuwa maswahaba wanachunga elimu sana. Akasema, ya Rasulullah, ninakuomba lile neno unihusia. Anasema Mtume akamshika kwenye mabega yake akamwambia Abdullah ibn Umar kwamba idha amsaita fala tantadhiru as-sabah wa idha asbahta fala tantadhiru almasa wa khudh min sihatika limaradhika wa min hayatika limautika. Allahu akbar. Walipotoka akamfuata Mtume akamkumbusha, niambie sasa. Lakini mtu katika nyinyi nawaambiaga hapa, mtakumbusheni hicho kisa magharibi.
Kama sikukumbuka utajiendea mpaka Ijumaa nyingine. Lakini kwambia kama tuonane jioni leo, ha? Kuna mpunga. Utatokea pale kumlango, Sheikh, salamu alaykum. Ona watu jamani, tofauti kubwa baina yetu sisi na wao. Akaja kumkumbusha Mtume, anasema Abdullah ibn Umar, kama Mtume akanishika katika mabega yangu. Allahu akbar! Sikilizeni Waislamu, maswahaba, acheni hawa watu waanze madarasa yao mashia kutukana maswahaba. Hawa ni viumbe bora. Kumtukana sahaba wa Mtume ni kumpinga Mungu. Radhiyallahu anhum. Qur'ani, Mungu anasema amewaridhia maswahaba wa Mtume. Unatukana sahaba wewe, swala zenyewe mbaya, itikadi mbaya, liwatu, unatumia wanawake nyuma na wanaume wenzako, unatukana sahaba wewe, udhu wako wenyewe unaanza miguu, huna hata haya. Sahaba, sikia Abdullah ibn Umar akanishika kwenye mabega yangu Mtume swalla sallam akaniambia hivi, ewe Abdullah ibn Umar, ukifika asubuhi usingoje jioni. Leo ndio kazi yetu Waislamu. Ewa ulitoa ile zaka jana, la leo nilikuwa na kazi nyingi kule kudepo, inshallah nitatoa kesho. Ukifa leo, anasema Mtume anamwambia Ibn Umar, ikifika asubuhi usingojee jioni, na ukifika jioni usingojee asubuhi. Chukua fursa ya katika afya yako kwa maradhi. Leo kuna watu wagonjwa wako wamelala kule Jean Charles, wangapi wamelala manyumbani, hawana fursa ya kupata neema ya kuja kusikia hutuba ya Ijumaa. Sasa we profite quand il est temps, hein? Ungali mzima, chukua fursa uzima kabla ya muda wa maradhi, ni upungufu. Na chukua fursa katika wazee wangapi nikuelezeni katika Ijumaa zilizopita, Mungu aweke mahala pema na wakumbuka hao wazee, mimi bado nakutubu hapa. Ukija msikitini, natoka darasani msikitini alfajiri saa 1 bado robo, mzee anakuja anajipointe hapa saa 1, anangoja hutuba mpaka mnaingia hivi sasa. Wengine wengi Ijumaa za mwaka mzima ana apatagi kitu, anaingia malaika ameshafunga milango, ni Sheikh Yusufu bado yeye hivi saa 8 kwa anamele ya haula, akisikia kama ndio tutu hala hala, wewe njoo chukua taa yai saa 5, sadaka ya yai yote kwa kama Waislamu miaka na miaka tunahutubia, wangaliki wajinga kiasi hicho, wanakosa fadhila za Ijumaa. Njoo Ijumaa mapema shekhe, saa 1 kama mtu ametoa sadaka ya ngamia mzima thawabu. Saa 2 sadaka ya ng'ombe. Nishaeleza hii katika kanda nyingi kwa kukumbusha Uislamu. Wengine walikuja wako kule nje kuwachunguza, haitaki, haijuzu. Wako kule nje wako wanaongea Manchester. La, umeona machi ya jana? La, lile moja umelipata kwa tabu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ndio akuja msala yao unatandika. Leo alitosa, mimi nasikiaga vile. Nilikuwa najongelea zangu macho ya Manchester. Leo naenda tu kuswali swali vile vyake wenyewe anasema sema ule. Kama amechanganyikiwa siku hizi sijui. Inna lillah, ukichelewa kufa utaona uchi wa chao. Naam, Waislamu, ikifika saa 5 mtu anapata kama sadaka ya yai, tuisa pale kuku, kondoo, kuku mwanamke, yai ndio mwisho. Akiingia imam, malaika wanafunga daftari zao kuja kusikia hutuba. Malaika wa Mwenyezi Mungu wanasikia hutuba. Mimi na wewe tuwe aje kuhusu hutuba ya Ijumaa? Naam, tumalize hadithi ya Ibn Umar. Huu mlango muhimu sana. Kisha Ibn Umar ye mwenyewe alikuwa anasema namna gani? Anasema mundhu sami'tu min Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala dhalik Ma marrat bi laila illa wa wasiyati maktuba. Tangu nisikia hiyo wasia kwa Bwana Mtume, anasema Ibn Umar, hapakuwa panapita siku nzima isipokuwa ameshaandika wasia wake na mdai fulani, siku moja usiku mmoja. Lakini leo sisi kulala mwaka, madeni yako haukumbushi, wenyewe hapa mabageti ya kusudie haukumbuki, labda malaria ikujie haraka ghafla, malaria sasa leo na mtizamo fulani iko na baki yangu ile ya Shalimo, Wewe unakaa unasahau kifo shekhe. Waislamu, tumalizie hadithi ya Mtume, anatupigia mfano wa hii dunia tunaishi ndani yenu, mimi na wewe shekhe, mimi na wewe. Anasemaje Mtume? Ma ana fi dunya illa karakibi istadhalla tahta shajara thumma raha wa tarakaha ma li walidunya, haikuwa kwangu mimi hii dunia isipokuwa mfano wangu mimi na hii dunia ni mfano wa msafiri. Amesafiri barabarani, jua likawaka kali, akakutana kuna mti wa kimvuli, akapumzika pale chini ya mti, jua likitulia anajiondokea zake, huwa haamishi mti na kimvuli chake. Sasa Uislamu tunatuambia dunia ni mti wa kimvuli, kwetu sisi ni akhera. E Mwenyezi Mungu, tujalie maandalizi mazuri, tuheshimu Qur'an na mafunzo ya Mtume. Naam. Thumma sallu ala amri tanzili min rabbikum inna Allaha tusalluna ala alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala abdika rasulika Muhammad warda Allahumma an khulafa rashidin wa man ba'dahum wa minna ma'ahum bikaramika wa hifdhika wa ihsanika ya rabbal alamin. Allahumma adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin. Allahumma adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin. Allahumma adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin. Allahumma arina al-haqqa haqqan wa batilan batilan warzuqna ijtinaba.
أرنا ارزقنا اتباعه.
Allahumma ij'alna hudata muhtadin ghayra ad-dallin wala mudillin wala fatinin wala maftunin wala mubaddilin wala mughayirin ya rabbal alamin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma dhilla ash-shirka wal mushrikin wal bid'ata wal mubtadi'in والضلالات والضلال والضلالين يا رب العالمين، إنك على ذلك لقدير. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر إن الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.
سمع الله لمن حمده. اللهم يا من على العرش استوى، يا من خلق فسوى وقدر فهدى وأعطى كل شيء خلقه ثم هدى، يا من أضحك وأبكى وأمات وأحيا وأسعد وأشقى وأوجد وأبلى ورفع وخفض وأعز وأذل وأعطى ومنع ورفع ووضع، يا من شق البحار وأجرى الأنهار.